Viongozi wa vijana wa chama cha ODM katika kaunti ya Nairobi wamewalaumu wawakilishi wadi kwa kile wanachokitaja kuwa kutekeleza majukumu yao na kuwapuuza wananchi.
Kwingineko, mwakilishi wanawake kaunti ya Marsabit Naomi Waqo ametoa wito kwa serikali kulegeza msimamo wake kuhusu mpango wa lishe bora shuleni, akisema mpango huo ulichangia wanafunzi kusalia shuleni.
Taarifa kamili ni katika mkusanyiko wetu wa taarifa za magatuzi.
Wakizungumza mapema leo, viongozi wa vijana wamesema licha ya chama cha ODM kuwa sehemu ya muungano wa chama cha Azimio, wawakilishi wadi wameshutumiwa kwa kutekeleza wajibu wao wa kimsingi wa kuwawakilisha wananchi.
Sisi tuna send a strong warning to our ODM MCAs who are not doing their work that there will be repercussions in future.
Kwingineko, wadau wa elimu wametoa wito kwa serikali kuzingatia pendekezo la kufadhili mradi wa lishe bora shuleni. Akizungumza katika kaunti ya Marsabit, mwakilishi wa wanawake Naomi Waqo alisema kwamba watoto wengi huenda wakakosa hamu ya kuenda shuleni, hivyo basi hatua hiyo itasababisha wanafunzi wengi kuacha masomo.
Hii mambo ya kufeed watoto lazima tuipatie attention. Kama tunataka watoto walelewe vizuri, wasome vizuri na wakuwe na maisha nzuri. Kwa hivyo Ministry of Education, NECONEC na watu wote tuipatie attention.
Wakati huo huo, walimu wa shule za sekondari msingi katika kaunti ya Embu wanalalamikia madai ya kutishiwa na tume ya kuajiri walimu TSC kupitia kwa walimu wakuu wa shule zao. Katibu wa chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET Embu Jacob Karura, huku akikosoa hatua ya kuwapa walimu barua ya kuwaonya, alitoa wito kwa serikali kusikiliza masuala yanayoibuliwa na walimu hao.
These junior secondary teachers are trained teachers. They are trained to serve in their various disciplines. And we are urging our very able governments to employ them immediately on permanent and pensionable terms.
Waathiriwa wa mizozo ya ardhi katika kaunti ya Nakuru wanaishauri serikali kutatua mizozo ya muda mrefu ya umiliki wa ardhi eneo hilo ambayo imeendelea kwa miaka 2.
Tunashindwa, wenzetu wengine wamelipwa 400,000, wengine wamepewa 200,000, wengine wamepewa mashamba, wengine walipata 50. Sisi hapa tujapata chochote.
Hatimaye wito umetolewa kwa serikali kuwekeza zaidi katika vyuo vya kutoa mafunzo ya kiufundi nchini, huku kozi za kiufundi zikiaminiwa kusuluhisha tatizo la ukosefu wa ajira nchini. Haya yalizungumzwa wakati wa sherehe ya mahafali katika chuo cha Beacon of Hope kilichoko Rongai, ambapo mahafala 293 walifuzu.
The technical skills is what the world needs today. If you look at the opportunities that exist globally, you will hear more emphasis on the technical skills.
Pauline.